La polisi mkoa wa Kagera amesema hayo mjini Bukoba na kueleza kuwa wamejipanga kuimarisha usalama hasa kwa kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba amani na utulivu vinatawala kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Watu wasisite kwenda kupiga kura, watu wasisite kwenda kwenye mikutano ya kampeni kwa kuwa tu wana mashaka na kukosekana kwa amani. Hicho kitu wajitokeze kwa wingi, wasikilize mikutano kwenye hizi siku zilizobaki, lakini pia wajitokeze kwa wingi kupiga kura, waitumie vema haki yao ya msingi.
Mbali na hilo, Kamanda Chatanda amesema kuwa wamepokea magari matano ambayo yatasaidia katika shughuli za uchaguzi na shughuli nyingine kwa ajili ya kudhibiti uhalifu.
Mbele yenu kuna magari ambayo nimeyapokea dakika chache zilizopita, jumla ya magari matano. Tulikuwa na changamoto ya vitendea kazi hususan magari haya, nayo yamekuja kutuongezea nguvu, sio tu kwa zoezi hili tunaloenda nayo, lakini pia kwa mazoezi mengine yanayofuata hapo baadaye kuhakikisha kwamba Kagera inaendelea kuwa salama. Tuna hakika pia sasa barabara zetu ni salama. Siku chache zilizopita tulipokea gari jingine kwa ajili ya highway patrol ambalo sasa liko barabarani kuhakikisha kwamba barabara zetu zinaendelea kuwa salama. Lakini pia kabla ya hapo tulipokea tena gari jingine. Kwa hiyo tunaweza kuona ni namna gani serikali ambavyo imevalia njuga swala la usalama kwenye mkoa wetu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona changamoto tulizokuwa nazo na kulifanya jeshi letu liwe jeshi la kisasa lenye vitendea kazi vya kutosha.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, mbali na kueleza kuimarisha ulinzi na usalama hasa kwa kipindi cha uchaguzi, amesema kuwa jeshi hilo litaendelea kuimarisha ulinzi hasa katika maeneo ambayo yalikuwa hatarishi kutokana na kuwepo kwa vitendo vya ujambazi ambavyo vilikuwa vikihatarisha maisha ya watu na mali zao. Benson Eustace, Azam News, Bukoba.